Jezi za Sandaland. Jamani, kesho wapumzikeni, pumzikeni, laleni. Kesho ni siku ya ibada kanisani, waacheni waje kufanya matambiko yao.
Watani wanaambiwa kwamba yenyewe kujaza uwanja tu, lakini kuchukua tuzo.
Usimwona hiyo goli la pili na uzuri wa Azam walifunga kamera kwenye wavu. Wa! Kama Ulaya. Mimi nipo narudia rudia tu kila saa kama Ulaya. Wakae, wana kazi kubwa.
Mna lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea tarehe 8?
Naomba tarehe 8 wajae, kwa sababu tunakwenda kupiga kwenye mshono. Yaani mshono wa miaka ile miwili iliyopita tunaenda kuufumua ule mshono. Unajua mzazi anakaa na mshono miaka 4. Tunakwenda kuufumua pale pale. Watoto wanapiga sana. Sana umeshakuja? Sana bado. Kwa hiyo hatari, mwendo wa kwenda mbele. Mchongo mchongo, wewe unaweza kushindana na N-card.
Unampata?
N-card wanakuambia kila kadi moja imenunuliwa, ambao wenyewe wanauza tiketi N-card. Wanakuambia kadi moja imenunuliwa. Huwezi kulangua N, ngoja nikwambie elimu moja nikupe. Huwezi kulangua tiketi kwa sababu gani? N-card wanatoa tiketi kwa wakala agent, kama sio kwa agent, ukinunua wewe lazima uweke namba yako ya simu. Kuna Mtanzania na namba ya simu 60. Kuna Mtanzania na namba ya simu 50 au 20, hakuna. Mtanzania atakuwa na namba 3. Kwa hiyo ukinunua N-card zaidi utanunua na tiketi 3. Sasa utazaje kununua tiketi nyingi wewe? Za agents wote ambaye amepewa wakala wa kuuza tiketi ndio atakuwa na tiketi nyingi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja huwezi kununua vitu vingine ama uende shule. Yaani mtu anaweza kukaa kwenye media anaropoka tu lele, lakini kutumia akili ya shule. N-card wanauzaje tiketi zao? N-card wanauza tiketi kwa kutumia namba yako ya simu. Unaelewa vizuri? Wewe unakuja kwangu kununua tiketi, utanunua tiketi zaidi ya 12, una namba za simu ngapi? Sio watu wawili, wapo watu 16. Ukisema wawili unakosea, wanashindana na mtoto mdogo mmoja. Huyo Ahmed Ally hana UTI, hana nini. Wale wapo 26. Wanaambukiza huyu Azuma kesho, huyu nini? Huyu Power Safe, huyu Azuma. Kwa hiyo wanashindana na mtoto mdogo leo kaingia Kimasai. Inamaanisha kabisa kapitia jando. Kwani kuna ubaya? Kwa ndugu za tarehe 8 niwaambieni, tarehe 8 njooni mashabiki, mje muwahoji mashabiki wa Yanga wa kutoka kichwa chini miguu juu, maana watakwenda kudharau. Hatari sasa mimi tajiri kwa huyu hapo Sandaland, njoo. Sandaland the only one huyu hapa. Sandaland the only one. Tajiri ingia uniokoteshe. Fungulie mlango. Ingia uniokoteshe tajiri. Sandaland the only one huyu hapa. Tajiri huyu hapa.
Sanda, Sanda, Sanda.
Simama ngoja. Ngoja Sanda simama.
Sanda, Sanda, Sanda.
Simama wasalimie.
Sanda.
Simama wasalimie Sanda.
Vipi?
Ngoja simama. Fungua. Wasalimie. Wasalimie Sanda. Ngoja. Sandaland the only one. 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 Tajiri huyu hapa. Amewavisha jezi watu 60,000 leo. Watu 60,000 wamevaa jezi wamependeza. Huyu hapa. Nani hajapendeza? Mtu wa maana kabisa. Wapi maneno mazuri?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata nafasi kama kijana wa Kitanzania, nimeaminiwa na timu kubwa kama Simba na tumeweza kuonyesha, tumeweza kufanya vizuri. Tumeahidi na tumetimiza, tumeleta jezi kwa wakati, jezi nzuri, jezi ambazo ziko namba 1 katika soko.
Sikilizeni tajiri.
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana kama vijana wa Kitanzania, tumefarijika sana kupata nafasi katika klabu yetu.
Sandaland, ushindi wa Simba Sports Club katika siku hii ya Simba Day, ukipendezeshwa na jezi ambazo wewe umezitengeneza ukiwa kama mdhabuni wa Simba Sports Club, unauzungumziaje hasa ushindi wa Simba Sports Club?
Kiukweli ni ushindi mkubwa, vijana wamecheza mpira mzuri. Leo kocha alikuwa anatuonyesha kikosi chake chote na tumekiona na tumefurahi. Kipindi cha kwanza ameingiza wachezaji baadhi na kipindi cha pili amewaingiza wachezaji wa akiba na wote wametupa matokeo mazuri. Mfano kipindi cha pili mpira umetembea sana na tumeridhishwa na kiwango cha wachezaji wetu wa vijana.
Simba Sports Club leo imemwaga mtendaji wao mkuu, pengine kimabadiliko ya uongozi kwa klabu ya Simba, unaona matarajio gani hasa kwa klabu ya Simba kuhakikisha wanarejesha yale makombe ambayo wamekosa msimu mitatu iliyopita?
Simba kuna wasomi wengi, maprofessional, kwa hiyo wao wanajua kwa nini wamebadilisha uongozi, lakini tuna matarajio kwa uongozi wowote utakaokuja, sisi kama mashabiki na wapenzi tutaupokea na tuna imani na timu yetu na mwekezaji.
Waambie kuhusu Debora, waambie namna anavyonyumbulika uwanjani.
Jezi namba 17 imekabidhiwa kwa Deborah Fernandez.
Hatari mdogo wangu.
Unahisi nini ambacho amekionyesha katika siku ya leo?
Kweli tumeona mchezo mzuri ukichezwa leo na kuibuka na ushindi. Sisi kama mashabiki tumeridhishwa na tumefurahi kwa sababu mpira umetembea.
Ndio.
Debora!
Yanga na Simba ni tarehe 8. Unahisi kikosi chako cha Simba Sports Club kitakwenda kuwaonesha nini hasa watani wao wa jadi?
Of course tunakwenda kuonesha mchezo wa ushindani.
Simba ni timu bora na leo hii tumeiona hapa, kwa sababu toka pre-season kuanza leo ndo tumeiona timu yetu na tumeridhishwa. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mpira wa mzuri na inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutashinda.
Umeambatana na MWIJAKU, anakuambia umetengeza jezi ambazo zimekuwa ni kama sare ya taifa. Ni kweli katika hichi anachokizungumza MWIJAKU?
Of course jezi inagombaniwa, madukani wanajaa.
Ndio.
Tumetengeneza jezi nzuri na kila mtu. Unajua leo hapa nilikuwa napata maoni mpaka mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Mo amesema tumetengeneza jezi ambayo kwa miaka 10 haijawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Mo na Fatuma Dewji.
Ndio. Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu huu mpya ambao umezinduliwa leo katika tukio hili la Simba Day.
Kwanza ni kuisupport timu yetu, pili kununua jezi na kufika viwanjani kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Hii ndio timu yetu Simba Sports Club, na hatuna timu nyingine yoyote Tanzania, ni Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Sandaland amempenda mchezaji gani siku ya leo?
Edwin Balua ndio anampenda mchezaji, ndio alompenda.
Sasa wewe ndo Sandaland MWIJAKU.
Sasa nakwambia mimi, huyu ni tajiri, amempenda Edwin.
Edward Balua alifunga goli la pili
Ndio kampenda, alifunga goli. Wewe goli imekwenda pembeni kwenye besela, nyavu inacheza, atakosa kumpenda tajiri? Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi, akuepushe na UTI sugu.
kabisa. Amin. Amin.
Baba wewe kaa ni tajiri, umejipata.
Amin.
Nipe hela mimi ndugu yako.
Shukrani sana sana.
Asante sana.
Kuzoeana. So far waliocheza wamecheza vizuri sana, wanaonyesha kwamba wana kasi, wana ari, ni vijana wadogo ambao wanataka kucheza mpira, na naona Simba ambayo haijawahi kuwepo, watafanya makubwa sana, lakini natakiwa tuwape muda kidogo.
Shusheni basi simu hizo kidogo chini na nyinyi.
Ni dhahiri shahiri kwamba ubingwa msimu huu tunataraji.
Timu inatupa matumaini, lakini ngoja tuanze ligi ili tuwe na uhakika, ingawa hatuogopi.
Tarehe 8 uko na mtani wako.
Na
Je, inaweza kuwa ni kipimo cha mapema zaidi kwa timu mpya kama hii ya Simba au inaweza kuwa ni kipimo kizuri kuweza kujua mko katika nafasi gani?
si kipimo na Yanga si kipimo kizuri sana, labda ingekuwa Al Ahly ingekuwa nzuri, kwa sababu Yanga wengi ni watu wazima. Tungepata vijana wenzetu ingekuwa fresh, au timu ambayo inakimbia kama za Waarabu, kama Raja, ile Raja iliyokuja ile ama nani, lakini kwa Yanga nafikiri itakuwa ni mchezo wa upande mmoja.
Kwa nyinyi mkiwa mna utawala.
Si umeona ama ni namna gani? Si inaonekana kabisa, sababu mpira unachezwa na vijana, na sisi alhamdulillah tuna vijana wengi ambao wanakimbia na wanataka. Kwa hiyo na Yanga tarehe 8 si kipimo kizuri, tungepata timu nyingine ingekuwa nzuri sana.
Kwa hiyo tarehe 8 Simba wanakwenda kushinda mchezo huo.
Wewe
JB anasema hivyo.
nasema timu yetu ni nzuri sana na tuna matumaini nayo sana, na Mungu akijalia tukiwa wavumilivu, tukikaa kama mwaka tunaweza kucheza kufanya vizuri sana kwenye kombe la wawakilishi.
Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba tunaweza tukachukua ile kombe kama timu itakaa vizuri na ikafanya kama ambavyo tunafanya, tukiwa support, kwa sababu wana kasi sana, wanaelewana na wanacheza vizuri sana, wanataka kucheza.
Shirikisho.
Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana na hii timu.
Timu ina vijana wengi wadogo. Je, kukosa uzoefu haiwezi kuwa changamoto kuelekea msimu ujao?
Uzoefu nini shehe? Watu wazima wanatakiwa wapatikane bima ya afya. Vijana wanatakiwa spidi na stamina kama anavyosema mzee hapa. Sasa uzoefu wa namna gani?
Chifu mkono huo.
Wale wote wale wote walikuwa wachezaji bora katika nchi walizotoka huko.
Yaani mkono huo umeweka, angalia.
Sasa uzoefu upi kutusaidia huko? Wanataka tu wazoeane 2 3 months basi kocha anakuja.
Elia.
Tuiombee dua, hii ni timu itatoa kimasomaso Tanzania. Hata Yanga wenyewe wanatakiwa waiombee hii timu. Best ever. Asalamu alaykum.
Wewe umemsamehe Kibu Denis?
Si mchezaji wetu. Mchezaji wetu. Ajitahidi sasa, ng'ang'anie namba pana balaa pale. Wala sijui kocha akampanga nani amwache namba. Pale pana balaa. Yaani kitu cha kuzungumza leo sio kwamba umeionaje timu. First 11 itakuwaje?
Unaweka kivuli mwana, achana na
Muulizeni maswali ya maana jamani.
Yeah.
Unaonaje first 11? Nani unafikiri atacheza? Ndio maswali muhimu. Lakini kusema kwamba eti sijui utacheza na Yanga sio.
Kipindi cha kwanza ilionekana timu kama imepoa, lakini kipindi cha pili timu ikachangamka zaidi. Je, wale walioingia kipindi cha pili especially kwenye eneo la katikati wanawezekana ndo wanaweza kwenda kuchukua nafasi ya kwanza?
Wote wachezaji wazuri, mbinu tu.
Ndio.
Na ukawa ukijua leo sisi hatujacheza vile. Tuna mechi tarehe 8. Kwa hiyo pia zinaweza kuwa mbinu kabisa. Ila tuna timu nzuri sana.
Mmeficha silaha kidogo.
Tuna timu nzuri, mimi nimefurahi tuna timu nzuri sana. Hata nyinyi mna uhakika kwamba semeni ndio basi.
Ndio. Shukrani sana.